Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ni robo.
Jaffa.
Ilikuwa robo, ilikuwa ni yes, kwa robo finali.
Robo finali.
Nakumbuka Simba alichelewa kufika uwanjani. Ilikuwa ni mechi ambayo iliambatana kimvua mvua fulani hivi.
Na mechi ya mwisho alikula 4 kwenye Azam Sports Federation sio? 4-2 kwa 2
Mbili, Simba alimfunga 2, Azam akaenda kumfunga Yanga 4-1.
Kwa hiyo ushabashiri kwamba kesho sio rahisi Azam kutoka.
Faina yaani kutoka Azam.
Babu, mbona hivyo?
Rashid
Rashid umekuwa
Yaani soko tena
Si ukosea, mimi mimi kwani
mtabiri.
kuwakosea pia heshima Azam.
wewe?
unakosea mpira heshima.
Kwa nini?
Kwa daraja la Azam FC huwezi kusema kuwa uione nafasi yao kwa daraja la Azam FC.
Mimi nimesema hivi. Nisikilize basi. Mimi sioni nafasi yao. Mimi sioni nafasi yao.
Mimi siyapingi mawazo binafsi.
Unataka sawa, lakini
Mimi unaweza kusema maoni yako. Wewe sema maoni yako. Mimi nasema hivi, mimi hapa, mimi nasema hivi. Kesho mimi hawa Azam FC sioni ukipata matokeo mbele ya Simba.
Wewe Rashid Hamis.
Kesho sioni.
Kuna kauli ulizungumza hapa kwamba Simba inaitafuta sana Young Africans kwa muda mrefu.
Sioni. Ndio.
Kwa hiyo unaniambia sasa ndio ushaipata.
Ndio wanawahitaji sasa, ndio shakia finali. Ndio
yani mimi ninachoamini Simba, mimi naamini Simba na Azam FC na Yanga.
Bwana mkorofi.
Wewe karibu Mzinga.
Hao wote wanataka ubingwa. Yaani kabla kwanza kufikiria namtaka mtu fulani, wote wanataka ubingwa kwa sababu timu ni vikombe. Na hizi timu zina wawekezaji. Zina mashabiki pia. Mashabiki mradi watulie, inabidi wape vikombe, mataji.
Sawa.
Umeelewa?
Na ndio maana ya kuwa na timu.
Yeah, kwa hiyo hata Simba plani yake ni kwenda kuchukua ile taji. Nimfunge nani, nimfunge nani swala baadaye. Kwanza taji. Azam FC pia ana ambition hiyo hiyo kama ambayo anayo Simba.
Sawa.
Jambo la kwanza ni taji.
Ndio. Ndio.
Ila kwenye kulichukua taji lazima nikutane na huyu na huyu, wala hajipangie yeye kwa yule namtaka sana huyu simtaki sana. Iko kitu hakipo. Alafu pia mimi na uhakika Rashid, kwa uzoefu ambao niko nao kwenye tasnia, sawa?
Nakusikiza mdogo wangu.
Sitaki kuamini kama hizi timu zinatakana kwa kiwango hiko. Umeelewa? Yaani siamini kama wanatakana kwa kiwango hiko. Yaani Simba aseme namtaka Yanga ni lazima nikamfunge nikamuoneshe, iko kitu sifikiri kama kipo. Kwa sababu mechi zao hawa haiwi mechi ambayo inatabirika kuwa ni ya upande mmoja, hapana.
Basi ninukuu basi.
Wanapokutana stories zinakuwa tofauti.
Basi ninukuu. Ninukuu basi. Ninukuu, sawa?
Zungumza.
Ninukuu.
Nakusikiza.
Yanga kapata matokeo leo dhidi ya Biashara United.
Ndio.
Kesho ni Simba dhidi ya Azam FC. CEO ni nafasi ya Azam FC ya kifuka Simba.
Mimi nilijua unatangaza nia kitu fulani. Kwa sababu Rashid unazungumza kwa uhakika.
Sasa labda Rashid leo kama ina maana Yanga ingefungwa ingekuwa.
Azam ingecheza finali. Azam ingeenda finali.
Kivipi? Kivipi? Maka lazima utoe sababu.
Mi namuelewa Rashidi.
Angeenda finali.
Namuelewa. Unajua
Unamuelewa vipi?
Azam angepata matokeo.
kwa nini namuelewa? Yaani ukija kwenye kwamba kwenye leo Biashara angefungwa, angeshinda,
Azam angecheza finali.
Angeshinda.
basi kwa namna yote ile pia Simba angesema sasa nikienda huko yule sikashaondoka. Usi unaelewa eh? Lakini nazungumzia katika engo hiyo.
Kwa hiyo na wewe uko pale kwenye lengo lile kwamba anamtafuta.
Yaani kila mtu anamtafuta mwenzake kwa sababu wakati mechi inaanza, tunaangalia hapo kuna mtu akatoa kauli akasema kwamba yani hapo mtu yupo kwenye swali kwamba niende au nisiende.
Mtafute, mtafute wakucheza naye.
Kwa angejivunja mtu kabla ya mechi kumalizika, kabla ya mechi kushinda, angesema kwamba katika mazingira namna moja ama nyingine kwamba mtu kafanyaje? Kajivunja, yani kwamba kamkimbia mwenzake.
Baba kuna ile nyimbo inaitwa ile mtafute mtafute wakucheza naye.
Bwana, mimi niko tofauti na mawazo yenu.
Mtafute mtafute.
Mimi niko tofauti.
Yaani mimi sipo njia moja na Rashid, nimesema namuelewa Rashid
Hawa
Mtafute mtafute
alichokizungumza.
yani Rashid una uwezo kutoa maoni yako ya
wakucheza. Ndio nimetoa maoni yako karibu Mzinga. Unakwama wapi?
wewe sio unatoa, wewe unajihakikishia nafasi ya Azam FC uione katika huo mchezo, kitu ambacho sio kweli.
Mimi yaani nukuu nimesema ninukuu.
Azam FC nafasi inayo.
Ngoja ninukuu basi nilichokisema mara mwisho.
Haioni nafasi ya Azam kwenye mechi ya kesho kupata ushindi.
Ninukuu nilichokisema.
Ndio nilichokisikia, si ndivyo?
Si ndio nimesema?
Wewe unasafisha baraza.
Au umesikia nini?
No, amesema akasema mnukuu,
Au umesikia nini?
Huyo
akaongea, subiri basi.
Ninukuu,
kasema Azam FC ina singland, inaenda kupanda mlima ina singland.
ninukuu. Mimi ninukuu.
Azam FC.
Bwana Jaffa,
You know,
Sema.
mimi nimesemaje hapa?
sikiliza.
Nikasema natoa neno langu, au sio bana? Nimesema huyu bana.
Nakusikiliza.
Ehe.
Umesikia hujasikia wala Mzinga?
Bwana.
Kinachoonekana Mzinga anachosema kama vile Azam wewe
Mechi ya Azam na Simba sio mechi ya ligi.
Sikiliza, kuna kitu
umeiangaleti kwamba haiwezi kumfunga Simba.
Mimi nimesema
kimoja ambacho takiwa kuelewa.
Kwa mtazamo wako.
mimi kwa mtazamo wangu, au sio bana eh?
Hii ni mechi kubwa mjue.
Ewa.
Hii ni mechi kubwa.
Mechi ya ligi ilikuwaje?
Hii ni mechi kubwa.
Mechi ya ligi
2-2.
Hii ni mechi
2-2 mwisho
Sasa kwa nini
kubwa.
mwisho.
Subiri basi kwanza Mzinga.
unasema hii haiwezi kupata matokeo?
Sasa mbona unanilazimisha?
Hii ni mechi kubwa.
Si mawazo yangu mimi.
Hii ni mechi kubwa kwa sababu hii ni mechi kubwa.
Salama endelea, salama endelea.
Hii ni mechi kubwa kwa sababu
Ndio. Tena mechi kiingilio 7,000, kiwango cha chini kabisa.
mechi kubwa kwa sababu hizi ni miongoni mwa zile mechi ambazo zipo kwenye daraja A kwenye ligi.
Kiwango cha chini leo kwa shilingi 5,000 ujue, ala Sani Mwinyi pale.
Si unaelewa?
Ndio.
Hii ni mechi kubwa, lakini pia unapozungumzia Azam, Simba, Yanga, hizi ni timu ambazo zinaingia kwenye poti moja, aidha kwenye dirisha la usajili ama kwenye kuwania ubingwa. Ligi inapoanza tu pia nani bingwa? Azam, Simba, Yanga, si ndio? Kwa hiyo inapokuja kwenye hizi timu zinakutana kwenye mchezo kama wa kutafuta ushindi, tafsiri yake yule ambaye atakuwa ameamka vizuri atakuwa na wakati mzuri zaidi. Lakini hii mechi imeambatana na matukio mengine ya nje ya uwanja ikiakisi matokeo ya mchezo wa kwanza wa nusu finali ya kwanza.
Ndio. Upo sahihi.
Kwa hiyo anachokizungumza Rashidi ni sawa, anachokizungumza Mzinga ni sawa, anachokizungumza Bwana Jafari sawa, anachokizungumza mimi ni sawa, kwa sababu huu mchezo umeambatana na vitu vingi. Kwa maana ya leo Yanga ameshinda. Kwa akili ya kawaida hata mashabiki wa Simba sasa tukiwapigia simu hapa mmoja mmoja atakwambia yani wewe kwa sababu kaenda na sisi tunaenda huko huko.
Mtafute, mtafute wa kucheza naye. Banani hiyo?
Sasa nyinyi mmejuaje kama mlichozungumza ni sawa?
Wala mtafute, mtafute wa kucheza naye.
Ujumbe upo, ujumbe upo. Na kuna mtu kanitumia ujumbe hapa.
Anasema
Anasema kiukweli Yanga kama vile nilitengeneza mazingira ya
Mtafute, mtafute.
kwa
kutaka kwenda. Na sema kuelekea katika mchezo wa leo ni dakika Yanga walianguka dakika zikaongezwa 2. Lakini nasema Azam kesho kipigo kiko pale pale na sisi tunakwenda kumfuata Yanga.
Wanakwenda kumfuata Yanga.
Sijui naelewa hiyo kauli ya mashabiki wa Simba.
Naielewa.
Kwa hiyo sio tu vita kwenye
Sasa nani huyo nani? Huyo nani?
Huyo ni shabiki.
huyu ni shabiki.
Shabiki. Jina lake shabiki.
Ujumbe huu hapa, huu hapa ujumbe.
Shabiki.
Jina lake shabiki.
Ni shabiki.
Huyo shabiki.
Huu ujumbe huu hapa.
Huyo shabiki, huo ujumbe amekutumia wewe ama ameposti mahala?
Ametuma kwangu.
Binafsi?
Bwana Katanga.
Instagram sio jua?
Ngoja kwanza, subiri, subiri, subiri.
Kaituma ili aisome.
Katanga.
Amekutumia binafsi manake.
Instagram.
Kama amekutumia binafsi hatuna haja ya kujadili.
Yes, hakuna haja kujadili.
Ni kusoma tu na kuuacha kama ulivyo.
Uache, yes.
Alichokifanya kasoma tu. Kwani ugomvi uko wapi?
Hakuna ugomvi. Lakini sasa Rashidi uliniambia hapa wakati tunautazama huu mpira na tulikuwa off mic sisi hapa. Ukaniambia kwamba Simba, kuna mtu alikuambia kwamba
Mtafute, mtafute.
Simba watakachokifanya Yanga na sisi tutafanya hicho hicho.
Na wao watafanya hivyo hivyo.
Hebu nukuu hii kauli vizuri kwanza nikusikilize. Usimtaje huyo mtu, lakini wewe niambie alisemaje hiyo kauli hiyo, niliipenda kidogo.
Ulipenda kidogo eh?
Alisema kwamba
Aliambia bwana, bwana uko wapi? Nikamwambia bwana niko nyumbani.
anakupigia simu hapo.
Kesho utakuonea? Nikamwambia kesho nitakuonea.
Yaani hapo mnaongea jana ilikuwa.
Tunaongea jana. Akaambia bwana mimi nipo huku. Lakini nilichotaka kusema sauti hiyo.
Anaongea sauti hiyo hiyo. Yaani bwana mimi nipo huku.
Mimi nipo huku.
Aha.
Katanga cha vituko bwana.
Ila nilichotaka kusema ni kwamba watakachokifanya ndugu zetu. Ndugu zetu kuleta bora kule.
Ndio.
Na sisi tutafanya mfanano huo huo.
Ala.
Hicho hicho tutakifanya ndio tutafanya na sisi.
Na anaongea akiwasongea tayari.
Yaani hicho hicho kinachofanywa kule tutafanya na sisi. Hivyo hivyo.
Wewe ukamjibuje?
Nikamwambia ala. Kwa nini mnafanya kama wale? Sisi mapacha tunafanana. Akilia na sisi tunalia, akicheka na sisi tucheke.
Kwa hiyo tafsiri wewe ukamuelewa.
Mimi sikuelewa. Nikamuuliza unasema? Akaambia kwa nataka kunirekodi, nikamwambia hapana.
Nakuuliza tu.
Nimekuuliza tu unasema? Akaambia utakachokifanya na sisi tutakifanya hicho hicho.
Ndio. Kwa hiyo kama Yanga wangefungwa na Simba nao wangefungwa.
Sijui sasa kesho.
Wata.
Asi ndio hicho hicho?
Ndio tusubirie.
Si ni hicho hicho manake?
Ndio. Manake kwa mujibu wake sasa.
Lakini ndio. Lakini Yanga na wao pia wangejifungisha, wangejivunja.
Manake kama Yanga angefungwa kesho pia wao wangefungwa. Wangejivunja.
Azam angetakata. Lakini sasa Yanga ameshinda na wao watashinda kesho.
Yaani ndio tunafikiria hivyo.
Sasa nikuibie siri moja, na katika mambo ya mtaani jinsi yalivyozoeleka.
Mwalimu. Ndio.
Endapo Simba atafungwa, Yanga watasema maneno yafuatayo: wametuogopa.
Ndio. Wewe ndo kwa mtabiri wewe.
Endapo, neno endapo. Lakini endapo Simba watashinda.
Ndio.
Endapo Simba
atashinda 2-1.
Hapo sijui watasemaje Yanga. Sina uhakika kabisa kabisa.
Hatutasema Julai 3.
Huyo atakayetoka nyuma ndo atakayekuwa na tambo zaidi.
Julai 3.
Yaani huyo mwisho kwenda ndo atakayekuwa na tambo zaidi.
Hebu jaribu kuotea maneno watakayoyasema.
Mimi nikiotea?
Swali kimbia. Tumewafuata.
Sio kimbia.
Njia pekee, afu kingine nachoenda kutabiri. Kama mnyama anapita kesho.
Hii kama umeipiga mara mbili.
Kama mnyama anapita kesho. Hiyo fainali haiwezi kuwa la Tanganyika.